Mchele kilo 1.25, maharage kambati, kunde zile sijui mafuta ya kula yale hapa. Unga mchele kilo 2, mchele maharage kambati nusu na robo, sijui nusu na robo ile pale.
Wewe dogo, wewe dogo, wewe dogo. Njoo.
Saizi.
Sawa.
Shikamoo.
Sogea huku.
Eh?
Sogea huku.
Sawa kaka.
Unanijua mimi?
Sikujui kaka.
Sasa mimi natokea jeshi la polisi. Yaani hapa unavyoniona mimi ni askari.
Kumbe wewe polisi.
Mimi ni usalama wa taifa.
Shikamoo afande. Sawa, lakini mimi sijaua.
Hapa unavyoniona nipo natafuta picha yangu. Picha yangu imepotea, napita nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa natafuta picha yangu.
Ah, unatafuta picha yako.
Yoyote atakayekutwa na hiyo picha tunampeleka Lupango. Anapelekwa selo, maana yake. Unapojua selo?
Sero, sero.
Lock up, unapojua lock up?
Siro, sijui.
Jela.
Sasa basi sawa, mimi ngoja nikwende, nitamwambia dada picha yako
Unaenda wapi? Rudi hapa.
tutakusaidia kutafuta.
Hiyo umeshika nini?
Hapa ni pesa hii nimetumwa.
Lete hapa. Lete.
Sasa si nimetumwa na dada.
Ah. Ah. Huyu si mimi.
Eh?
Huyu si mimi. Huyu ni mimi.
Sasa lakini si tembo huyo sasa.
Mimi zamani nilikuwa tembo. Na hapa nimejibadilisha tu kwa ajili ya kuja kutafuta hii picha yangu. Lakini mimi ni tembo.
Hii sawa, kumbe
Na anayekamatwa na hii picha yangu tunampeleka lock up. Twende lock up. Twende lock up.
sasa rokapo wapi sasa lakini?
Twende lock up.
Nini kaka tembo niache kwanza. Sasa hapo mimi rokapo wapi sasa?
Mimi ni tembo. Yaani wewe polisi nakuita.
Hii sasa jamani. Sasa polisi mimi hiyo sio ya kwangu, hiyo ya dada hiyo kaniagiza yeye sasa.
Sasa unachotakiwa kufanya, nenda kamchukue dada yako, uje naye hapa. Sasa hivi.
Sasa lakini kaka,
Nijue mimi wewe na dada yako kama tunapeleka wote lock up ama tunamchukua dada yako. Twende kwa dada.
sasa lakini mimi naomba tusamehe kwa kweli. Mazali umeipata picha yako, usije ukatufunga wala dadangu wala usije ukamfunga.
Sasa nisikilize, hivi vitu vinaenda kisheria. Unachotakiwa kukifanya wewe hapa ni kwenda kumchukua dada yako aliyekuagiza, aliyekupa yeye. Uje naye hapa. Niongee naye au ikiwezekana twende polisi. Sawa? Sasa hivi.
Sawa, lakini kaka Tembo hiyo picha yako si ushapata? Kama umepata picha yako si utusamee tu kwa kweli. Mimi nitaenda kumwambia dada mwenyewe kachukua picha yake ili liishe tu, hilo liishe.
Yaani wasamee, wewe unataka nibadilike mimi hapa.
Usibadilike, usibadilike, usibadilike kaka Tembo jamani.
Eh? Unataka niwe tembo sasa hivi?
Sasa
Ah, sasa unachotakiwa kukifanya, nenda kamchukue dada yako sasa hivi. Uje naye hapa.
sawa, lakini kaka
Na mkichelewa. Hey, nageuka tembo na kuja kuwafuata huko dakika moja.
usigeuke basi sawa. Lakini kaka Tembo unavuta sigara itakuumiza kwenye madudu ya hivi sasa.
Ah, wewe unataka nibadilike?
Basi sawa.
Ah, kimbia, fanya haraka. Uje naye sasa hivi.
Nakwenda sasa. Nakwenda ndio sasa hivi nakuja dada yangu.
Ah. Jini hapa. Mwanangu akale dagaa mimi.
Yaani wewe nakwambia hapo kanisani wenyewe wanaipa vizuri kwao hapo. Alafu sasa ukishushi na hii sasa hii yenyewe Azamu hapa, Azamu wamefanya kitu cha maana hapa. Hii leneji yani ntamu, yani unakuwa una nguvu unafanya hivi.
Hebu kwanza nione. Sio eleji hiyo anaita energy. Ngoja kwanza ni test.
Sasa wewe unasema na nini? Si ameandika eleji ndili.
Subiri subiri ni test kama bastola inapiga hapo.
Kwani mimi nimekwambia unywe sasa?
Inanoga, yani starter inapiga.
Sasa hapo ndo kujuu kusema jina, yani wewe naye ndio maana unakuwa mweusi wewe. We. Hii na hii. Hey. Ah, wewe Azamu yenyewe ukinywa hapo uanze kucheza kwaya kama unavyosikia wanaimba huko, yani unacheza unacheza vitu sawa sawa. Sasa na wewe vipi? Mbona unakuja utafikiri miguu imekosa njia?
Wewe mbona unakuja kama Land Cruiser imekosa santimila?
Sasa sikure mwenyewe ukachukua ile picha yake sasa.
We pichi ni mimi nimekupatia 10,000, sijakupatia picha. Nimekupatia 10,000, wewe ukachukue unga ukachukue na mboga. Tuje kupika chakula tumekaa hapa tunaliwazana tu lakini tunasikia njaa kweli kweli. Sasa wewe unakuja na nani kachukua picha yake? Mimi nimekupa picha, nimekupa 10,000.
Mimi nimekaa kwa kweli, mimi sijakaa, ingekuwa kukaa mimi si ningechelewa. Kule sasa ile picha mwenyewe kachukua kang'ang'ania, amesema ile picha ni ya kwake. Na hata hivyo kasema nije kukuta wewe ili twende ukachukue picha ya na ukachukue ukafungwe jela.
Hivi unamuelewa huyu anachoongea? Picha mwenyewe amechukua nani?
Huyu sindano alimaliza.
Mbona amalizi sindano wapi huyu? Amekimbi sindano mamake amemkimbiza, ndio maana kichwani hamna kitu. Yaani mimi nimekupatia pesa wewe ndio ukanunua chakula. Wewe tena unakuja unachanganya changanya maneno. Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Hela yangu iko wapi? Au chakula kiko wapi?
Yule kumbe sio pesa, ile ni picha ya mtu mwenyewe kachukua picha yake sasa.
Unamuelewa huyu? Eh? Hebu kaa chini unieleze vizuri. 10,000 yangu umepeleka wapi?
Sasa basi nasema vizuri sasa.
Hela yangu umepeleka wapi? Nitakupapa hata makofi wewe.
Sawa, natulia sasa na sawa nanyosha sasa.
Haya, nyoosha maelezo.
Sasa kule yule mwenye picha yake amenambiaje? Hii hapa ni picha yangu sasa, kwa hiyo nenda ukamwite aliyekupa hii picha aje hapa twende polisi, kwani yule nani si yule kwenye 10,000 ile sijui mnaita nyinyi, kuna si tembo sasa yule, kumbe yule mtu sasa si yule si tembo yule sasa, kumbe alijibadilisha, kumbe alikuwa mtu kajibadilisha.
Tembo? Wewe, yani hii mji hii Dar es Salaam hii, tembo wanapitia wapi? Njia zenyewe vichochoro hivi kama mkojo. Wanapiti wapi tembo wewe? Wanakuja hapa Dar es Salaam kufanya nini? Wewe unaoti mchana huku unatembea? Tembo wanakuja hapa Dar es Salaam. Wewe umechanganyikiwa akili nini? Au umevuti bangi huko ulikotoka? Umewezaje kufika hapa mjini hapa tembo?
Yule aliyetoka kwenye ile hela
Eh. Ehe.
ndo katoka kajibadilisha, kasema kawa mtu. Kwa hiyo kachukua ile picha ndo kasema nikupeleke wewe, na akasema kanisisitiza kwa kweli, nikija huku nikichelewa atakuja mama, atakuja avunje vunje nyumba. Si unajua tembo linakuwa likubwa, likitembea lile lilikuwa linatembea hivi, linakuja kuvunja vunja vitu vyote humu, akikanyaga hivi sasa anakuwa anatoa toa anachimba mashimo mashimo hivi. Sasa tutakuja tufeli. Sasa cha msingi tuje tumuwahi kabisa kwa kweli, bora tu ukafungwe wewe ili kidogo nani nyumba zetu zisalimike, tukae salama. Mimi nadhani.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wajue TV. Asanteni.